Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jeshi laidhibiti nchi ya Zimbabwe huku ikisisitiza haijafanya mapinduzi. Milio ya risasi yasikika mji mkuu Harare huku magari ya deraya yakionekana mitaani. Na rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma atoa wito wa kuwepo utulivu. Mji wa kihistoria wa Saint Louis nchini Senegal ambao ni urithi wa dunia uko hatarini kusombwa na bahari. Mabasi ya wanawake pekee yenye rangi ya waridi yaanza kutumika nchini Uturuki kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia.
Katika michezo, licha ya baraza la mchezo wa raga duniani kupendekeza Afrika Kusini iwe mwenyeji wa kombe la dunia mwaka 2023, haitakuwa hivyo. Leo baraza hilo limepiga kura na kuamua Ufaransa ndiyo itakayoandaa fainali hizo, uamuzi ambao umewaumiza wapenzi wa raga nchini Afrika Kusini.
Sio vizuri. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Jeshi limechukua udhibiti wa Zimbabwe lakini bado linasisitiza kuwa halijafanya mapinduzi dhidi ya Rais Robert Mugabe. Kuna wanajeshi katika barabara za mji wa Harare lakini ni hali inayobadilika kwa haraka. Haya ndiyo tunaofahamu kuhusu hali nchini humo kufikia sasa. Jeshi lilichukua udhibiti wa kitaifa wa televisheni ya kitaifa ZBC jana usiku. Rais Mugabe yuko nyumbani kwake anakuzuiwa kuondoka na bado haijabainika aliko mkewe Grace Mugabe. Hali hii inafuatia kufutwa kwa makamu wa rais Emmerson Mnangagwa wiki iliyopita na mzozo wa nani atakayechukua uongozi wa chama. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Ndiyo hali walioiamkia wa Zimbabwe leo asubuhi, magari ya deraya katika barabara za mji mkuu, hali ambayo haijashuhudiwa katika muda wa miaka 40 ya uhuru wa taifa hilo. Ni kipi kimebadilika hapa? Jibu lilipatikana leo asubuhi na tangazo kutoka kwa jeshi kupitia runinga ya kitaifa kusema kuwa familia ya Mugabe ilikuwa salama na kuwa haya siyo mapinduzi.
What the Zimbabwe Defense Forces is doing is to pacify a degenerating political, social, and economic situation,
Kile kinafanywa na jeshi la Zimbabwe ni kusafisha hali iliyozorota ya kiuchumi, kijamii na kisiasa katika nchi yetu, ambayo iwapo haitatatuliwa huenda ikasababisha kuzuka mapigano.
which if not addressed may result in a violent conflict.
Katika usiku mmoja, kiongozi mkongwe kabisa duniani alikuwa amepoteza usukani wa taifa aliloongoza kwa miaka 37. Wakuu wa jeshi wanasema anasalia rais, lakini ni wazi hafanyi maamuzi yoyote. Rais bado ana wafuasi haswa vijijini, lakini mjini Harare maoni ni tofauti.
Taakunyatsogara zvakanaka kana Krismasi taakunyatsotamba zvakanaka nezvaitika zuva ranhasi.
Tunatumai kuwa na Krismasi njema kutokana na hatua hii. Tunataka kuwashukuru wale waliopanga hili na tunataka wabaki hapo mpaka matatizo yetu yatatuliwe.
Toda kuti vazvironga izvozvo ngavarambe vachizviita kusvika zvese zviri kunetsa muno muZimbabwe zvapera.
Nataka kumshukuru jenerali kwa kumwondoa huyu mbabe. Alikuwa anaongoza nchi ni kama inamilikiwa na familia yake.
Mengi sasa yatalingana na namna majirani wa Zimbabwe haswa Afrika Kusini wataitikia. Rais wake Jacob Zuma alizungumza na Mugabe kwa njia ya simu na sasa atamtuma waziri wa ulinzi wa Afrika Kusini kutathmini hali ilivyo.
I am hoping that the Defense Force,
Natumai kuwa jeshi la ulinzi halitaendelea zaidi na kusababisha madhara. Natumai wataweza kuheshimu katiba ya Zimbabwe na pia watu wa Zimbabwe.
as well as the people of Zimbabwe.
Lakini mwishowe yote haya ni kuhusu mvutano wa uongozi ndani ya chama tawala cha ZANU-PF. Wiki jana bwana huyu upande wa kushoto alifutwa kama makamu wa rais. Yeye kama Mugabe alikuwa mmoja wa wapiganaji dhidi ya uongozi wa mzungu, lakini katika miaka ya hivi karibuni alijipata katika upinzani dhidi ya mwanamke huyu anayetarajia makuu na ambaye wengine watasema hana huruma, mkewe Robert Mugabe. Wakati mmoja alikuwa karani na sasa ni mmoja wa wanasiasa wenye nguvu nyingi nchini humo. Ni mtu anayeleta mgawanyiko.
Boo! Go ahead, do it. I don't care.
Alitaka kuchukua uongozi kama makamu wa rais. Wazimbabwe sasa wanasubiri kuona yatakayojiri. Rais Mugabe amesalia Zimbabwe, naye Grace Mugabe akiwa hajulikani haswa aliko. Bila shaka mabadiliko yameanza, lakini bado haijabainika iwapo ni kama walivyotarajia wa Zimbabwe. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa naungana na mkazi wa Harare nchini Zimbabwe, Candice Mwakalieli, kujua hali nchini humo. Candice, hebu tuambie hapo ulipo sasa hivi, najua uko Harare, hali iko vipi?
Kwa sasa hivi kila kitu kiko salama kusema ukweli, yaani watu wamekuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, wala hakukuwa na matatizo yoyote. Kwa usiku wa kuamkia leo ndo ilivyotokea, lakini kwa sasa tupo na tunasubiria taarifa rasmi ya kwamba nini kinaendelea baada ya hicho kilichotokea.
Kwa hiyo watu leo wameenda kama ni kazini, wameenda kama kawaida, shule kama kawaida, sio?
Kulikuwa na uoga kidogo asubuhi, watu walivyokuwa hawaelewi, lakini baada ya kuona kwamba hakuna upiganaji wala nini, watu wameenda makazini, wameenda shuleni na siku imeendelea kama kawaida.
Wenzako wengine labda ukizungumza nao wamepokea vipi hatua ya jeshi kudhibiti sasa hivi?
Wapo ambao wanafurahia, wanasema wanataka mabadiliko na hawajali kwamba yanakuja kwa njia gani. Alafu kuna wale ambao wana wasiwasi kidogo, lakini hakuna mtu yoyote ambaye ana panic rasmi. Yani tunasubiria tujue kwamba ni nini kinafuata.
Kwa hiyo kama unavyosema mnasubiria, kwa hiyo ukisema mnasubiria, unasubiria jeshi liseme nini, sio?
Jeshi lishasema. Sasa hivi tunachosubiria, tuliambiwa kwamba aliyekuwa makamu wa rais aliyofukuzwa wiki iliyopita alirudi nchini leo asubuhi, na yeye alitakiwa atoe statement ya kwamba nini kinaendelea. Kwa hiyo ndo tunasubiria hivyo. Alafu pia tumeambiwa kwamba rais mwenyewe anatakiwa azungumze na watu. Kwa hiyo ndo vitu viwili ambavyo mpaka sasa hivi tunavisubiria.
Shukran sana Candice Mwakalieli huyo ambaye ni mkazi wa mjini Harare nchini Zimbabwe. Kati ya mwaka 60 na 63 Mugabe alijiunga na chama cha ZANU PF. Alijiunga kama mwanaharakati wa kisiasa na kiongozi wa kupigania uhuru. Bwana Mugabe na wenzake waliopigania uhuru wamekamatwa mwaka mmoja baadaye na kutiwa mbaroni kwa miaka 11. Mwaka 1980 nchi ya Zimbabwe ilipata uhuru na uchaguzi kufanywa. Uchaguzi huo uliandaliwa na kusimamiwa na serikali ya Uingereza. Bwana Mugabe aliteuliwa kama rais wa kwanza wa asili ya Kiafrika wa nchi hiyo. Jana jeshi likachukua udhibiti wa Zimbabwe likisema kupitia kituo cha runinga cha serikali ZBC kwamba limechukua hatua ya kuwalenga wahalifu walio na ushawishi mno karibu na Mugabe. Rais Mugabe amekuwa madarakani kwa miaka 37. Na katika studio zetu za Dar es Salaam basi naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya siasa za Afrika na mwandishi mwandamizi Majid Mjengwa kupata ufafanuzi zaidi. Karibu sana Majid. Mpaka jeshi kuamua kuchukua hatua hii, maana yake nini hasa kwa Zimbabwe?
Kwanza kabisa, kimsingi Robert Mugabe ameondolewa madarakani. Na kubwa zaidi ni kilichotokea wiki iliyopita pale Emmerson Mnangagwa alipoondolewa kwenye nafasi yake ya umakamu wa rais. Yeye yuko karibu sana na jeshi, na jeshi limekuwa likihisi kwamba Mugabe anamwandaa Grace Mugabe kuwa rais wa Zimbabwe, kitu ambacho jeshi la Zimbabwe halikuwa tayari na haliko tayari kwa sababu Emmerson Mnangagwa ni mwenzao kutokea kwenye maveterani vita vya Chimurenga kugombea uhuru wa Zimbabwe. Ni mtu ambaye wanamkubali. Grace Mugabe ametokea tu kuwa katibu muktasi mwaka 88 akapata ujauzito. Wakati huo Sally Mugabe, mke wa kwanza wa Robert Mugabe ambaye wengi hawamzungumzii, ambaye leo angekuwepo pengine angemwandaa Robert Mugabe kuachia madaraka katika hali ya kistaarabu zaidi, lakini Grace Mugabe huyu ametaka yeye aachiwe madaraka kutoka kwa Robert Mugabe na ndiye hasa aliye katikati ya kazi hiyo.
Kwa hiyo Majid, kutokana na maelezo yako ni kwamba Grace Mugabe ndo haswa aliomponza Rais Mugabe mpaka yakamsibu haya, sio?
Hakika Grace Mugabe ameonyesha tangu alipopata nafasi hiyo ya kuzaa na Robert Mugabe mwaka 88, huku Sally Mugabe akiwa bado ni mke wa Robert Mugabe, walioana mwaka 61. Miaka mitatu baadaye wakapata mtoto wao wa kwanza Namo, mwaka mmoja kabla Robert Mugabe hajaingia kifungoni kwa miaka 10. Robert Mugabe ametoka jela akiwa hana mtoto. Kwa hiyo naye ana kumbukumbu ya majonzi ya kufiwa na mkewe ambaye baada ya 88 akafariki mwaka 92. Huyu ni Sally Mugabe ambaye mpaka leo Zimbabwe wanachukuliwa kwamba ni Mama wa taifa.
Naam. Majid, ukiangalia lugha ambayo inatumiwa na jeshi, wao wenyewe wanasema si mapinduzi, lakini yuko kama yuko ndani wamemshikilia. Kwa nini unahisi wanahofia kutumia neno mapinduzi? Kwa sababu wengine hata Umoja wa Afrika wanasema hiyo ni kama mapinduzi.
Kimsingi Zuhura, ni mapinduzi, lakini kwa sasa hivi dhana hiyo ya mapinduzi haiuzi, ni dhana ambayo haikubaliki kwenye Umoja wa Afrika, lakini pia nchi za SADC. Kwa hiyo kilichofanyika ni mapinduzi, labda tuseme tu ameondolewa madarakani, lakini Robert Mugabe kwa sasa hayupo tena kwenye mamlaka ya uongozi. Jeshi ndio limechukua dhamana na Emmerson Mnangagwa anatarajiwa kabisa kabisa huenda akaja kuchukua nafasi ya kuwa yeye au yeye ataamua nani awe rais wa Zimbabwe. Hivyo ndivyo inavyoonekana kutokana na ushawishi wake mkubwa. Lakini pia tunaona Afrika ya Kusini ambayo inaguswa sana masuala haya ya usalama, kwa maana ya kwamba tayari kuna mamilioni ya Wazimbabwe wako Afrika Kusini. Afrika ya Kusini imetuma waziri wake wa ulinzi, lakini pia imemtuma mhusika waziri wake wa masuala ya intelijensia kwenda Zimbabwe.
Shukran sana.
Ni ujumbe maalum wa Jacob Zuma kwa ajili ya kumsaidia kupata suluhu. Na zaidi Jacob Zuma angelipenda na nchi nyingi za Afrika zingelipenda Robert Mugabe afanyiwe yaliyo mazuri.
Naam, Majid. Majid Mjengwa, na hakika bado kuna mengi sana ya kuzungumza kuhusu swala hili, lakini muda ndio umetutupa mkono. Ni Majid Mjengwa huyo mchambuzi wa masuala ya siasa za Afrika. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bunge la chini la Urusi limepiga kura pamoja kupitisha sheria ambayo huenda ikatambua vyombo vya habari vya nje kama wakala wa kigeni wa nchi hizo. Hatua hii ni kulipiza kisasi kwa hatua ya Wizara ya Sheria ya Marekani kukitaka kituo cha TV cha Urusi RT kusajiliwa kama wakala wa kigeni nchini Marekani. Rais wa Angola Joao Lourenço amemfukuza kazi mtoto wa rais wa zamani aliyekuwa mkuu wa kampuni ya mafuta ya taifa. Isabel dos Santos anadhaniwa kuwa mwanamke tajiri zaidi Afrika. Baba yake Jose Eduardo dos Santos alikaa madarakani kwa takriban miongo minne hadi Septemba mwaka huu. Waziri Mkuu wa Australia Malcolm Turnbull ameahidi kuwa sheria ya kuruhusu wapenzi wa jinsia moja kufunga ndoa itapitishwa kabla mwisho wa mwaka huu. Alikuwa akizungumza baada ya wananchi wa Australia kupiga kura kwa wingi kuunga mkono mabadiliko hayo. Bwana Turnbull amepongeza kura hiyo kuwa ya huru na yenye kuonyesha mapenzi. Na basi ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC imesema itatuma wajumbe maalum nchini Zimbabwe. Tamko hilo limetolewa na Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini ambaye ni mwenyekiti wa SADC. Bwana Zuma ameitaka Zimbabwe na jeshi lake kumaliza mzozo wa kisiasa kwa amani. Mji wa Saint Louis ni moja ya miji muhimu ya kihistoria katika eneo la magharibi mwa Afrika. Ulianzishwa na koloni la Ufaransa katika karne ya 17 na ulikuwa ni mji mkuu wa Senegal kwa miaka 85. Mji huo ambao umetambuliwa kama eneo lilotengwa na Umoja wa Mataifa UNESCO kuwa urithi wa dunia ulikuwa muhimu kutokana na kuwa kwenye pwani. Lakini sasa bahari inatisha kupasomba. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Maji ni uhai hapa St. Louis. Mji huu ni kisiwa katika mlango wa mto Senegal. Unalindwa na eneo jembamba la ardhi linaloitwa Langue de Barbarie lenye upana wa mita 100 tu na ni makazi ya wavuvi wa St. Louis. Lakini nyumba zao zinaporomoka kutokana na mmomonyoko wa pwani. Palikuwa na ufuo mkubwa wa pwani, lakini sasa ni ukuta wa kuzuia bahari umesalia, ambao hautastahimili nguvu za mawimbi kwa muda mrefu zaidi. Mvuvi huyu aliyestaafu ameishi hapa maisha yake yote.
Biir yëpp moom la yàq.
Kulikuwa na hoteli, nyumba za likizo hapa na pia kulikuwa na ukumbi wa densi.
Solière gi itam am na moom itam géej gi mënalu ko dara
Ukuta huu tuliposimama ni kitu pekee kinachozuia bahari.
mais lu dul lool rek léegi nag ni ñu ko gisee nii mu ñëwee bu fekkee continué Ndar gendar gi yëpp dara dootu fi de.
Mahali ambapo hakuna ukuta, bahari imeharibu nyumba.
St. Louis hukabiliwa na mafuriko mara kwa mara. Ili kusaidia maji ya mafuriko kuondoka kisiwani kwa haraka, serikali ilitengeneza ufa katika Langue de Barbarie mwaka wa 2003.
Awali ufa huo ulikuwa mita 4, lakini miaka inapozidi umekuwa mkubwa zaidi. Sasa miaka 14 baadaye una ukubwa wa kilomita 6. Hofu ni kwamba ikiwa hakuna hatua itachukuliwa, St. Louis unaweza zama chini ya maji ndani ya kizazi kimoja. Turathi ya ulimwengu ya UNESCO na wakazi wamo hatarini. Kuzuia maji, mamlaka ya St. Louis wanatafuta msaada wa dharura kutoka kwa serikali ya Senegal. Mipango inaendelea kujenga vizuizi vya mawimbi baharini.
Nchi imeahidi dola milioni 7 kujenga handaki ya kuzuia mawimbi kwenye pwani. Tathmini za mazingira zimefanyika na hivi karibuni wataanza kujenga handaki.
Hadi pale mipango hii itakapotekelezwa, wakazi wa St. Louis wataendelea tu kutizama huku nyumba zao zikizama baharini. Barolombani, BBC.
Baada ya matukio ya unyanyasaji wa kijinsia ulivyowashtua wengi nchini Uturuki, sasa kumezinduliwa mafunzo kwa wanawake ya kujilinda na mabasi ya wanawake pekee. Mradi wa kwanza ulianzishwa katika mji wa Malatya mashariki mwa nchi. Lakini je, njia hizi zimefanikiwa kupunguza unyanyasaji? Dayo Yusuf anaripoti.
Katika mji mmoja nchini Uturuki, maafisa wamezindua usafiri mbadala kwa wanawake. Ni mabasi ya rangi ya waridi maarufu kama Pink Bus. Ni mabasi ya kuwachukua wanawake pekee ambayo yameanza kuhudumu katika mji wa Malatya unaosimamiwa na chama tawala cha AK.
Ni vigumu sana kusafiri pamoja na wanaume katika basi. Hatutaki kubanwa na kusukumwa. Hatutaki pia kusikia lugha yao chafu wanaozungumza wakati mwingine. Hawajali hata kuwa na heshima wakiwa karibu na wanawake. Kwa hiyo pink bus hizi nzuri sana.
Wanaume hawaruhusiwi kamwe katika mabasi haya. Lakini sasa baadhi ya wanawake wanasema kwamba kuwa na mabasi ya wanawake pekee sio suluhisho.
Bence pembe trambüs olması
Nadhani pink bus hizi ni kuwadhalilisha wanaume katika mji huu na hata nchi nzima. Kwa nini kusema hawajui kuheshimu wanawake? Mbona mabinti mabasi tofauti nao?
ki kalkıp da o bayanlar farklı bir trambüse binme zorunluluğu hissediyorlar.
Kwa sasa Pink Bus mbili zilizoko zinawasafirisha takriban wanawake 1,000 kwa siku, lakini kuna mipango ya kuleta usafiri zaidi wa wanawake pekee.
Usikae mbali, taarifa za michezo ni muda mfupi ujayo. Peru wanataka kujaza nafasi ya mwisho ya timu zitakazocheza kombe la dunia na wanatumia kila mbinu, sio uwanjani tu bali pia kuna mafundi waliopewa kazi maalum ya kuwakwamisha timu pinzani. Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa hizo pamoja na mengine katika michezo. Hii ni BBC nami ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na Viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Siku kadhaa zilizopita, Baraza Kuu la Mchezo wa Raga Duniani, baada ya kutathmini nchi tatu zilizokuwa zimepeleka maombi ya kuandaa kombe la dunia mwaka 2023, ilipendekeza Afrika Kusini iwe mwenyeji wa mashindano hayo. Hata hivyo, leo hapo mjini London, baada ya baraza hilo kupiga kura, Ufaransa imechaguliwa kuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Ufaransa ambayo ilikuwa mwenyeji wa fainali za kombe la dunia mwaka 91 na 2007 imeipikwa Afrika Kusini na Ireland. Wajumbe wa Afrika Kusini ambayo iliandaa kombe la dunia mwaka 95 walitarajia kazi pekee iliyokuwepo ni kuidhinisha pendekezo la nchi yao kuwa mwenyeji, lakini wajumbe wakapiga kura tofauti. Taarifa za Afrika Kusini kupoteza nafasi hiyo ya kuwa mwenyeji wa kombe la dunia kwa mara ya pili zimepokelewa kwa huzuni na ghadhabu nchini humo. Baada ya Australia kuchukua mojawapo ya nafasi mbili zilizokuwa zimebakia za kushiriki kombe la dunia mwaka ujao kwa kuishinda Honduras, nafasi pekee iliyobakia itajazwa usiku huu itakapochezwa mechi kati ya Peru na New Zealand mjini Lima. Mechi ya mkondo wa kwanza timu hizo zilitoka sare bila kufungana mjini Wellington. Peru wanaonekana hapa hawajacheza kombe la dunia kwa kipindi cha miaka 36 na wamekuwa wanapania kumaliza ukame huo, huku wachezaji wakifanya mazoezi ya ziada. Lakini pia mbinu zingine zikitumika kuwasaidia. Wamekusanywa wachawi mashuhuri nchini humo na wamekuwa wakifanya kila jitihada ya kuisaidia timu yao, mkiwemo kuwaloga wachezaji wa timu pinzani. Mechi hiyo itaanza saa 3 saa za nchini Peru, ambayo itakuwa tayari saa 11 alfajiri saa za Afrika Mashariki. Haya, wafanye hayo, lakini dakika 90 ndizo zitaamua uwanjani.
Naam, licha ya mwanabaiskeli wa Rwanda Areruya Joseph kushinda mkondo wa tatu mashindano ya Tour of Rwanda hii leo, bado Mswizi Simon Pellaud anabakia na jezi ya njano akiongoza kwa alama nyingi. Yves Bucyana yuko huko na maelezo.
Mwanabaiskeli kutoka Rwanda Areruya Joseph anayechezea timu ya Dimension Data ya Afrika Kusini ndiye aliyemaliza mzunguko huu wa kilomita 97 akiwa wa kwanza kwa kutumia saa 2 dakika 25 na sekunde 22, lakini hakumwacha mbali mwanabaiskeli ambaye ndiye anaongoza sasa hivi kutoka timu ya Illuminate ambaye anaitwa Simon Pellaud, ambaye kwa sasa kwa matokeo ya jumla ndiye wa kwanza akimzidi Areruya Joseph dakika 1. Mzunguko huu wa kaskazini mwa Rwanda ndio mgumu zaidi katika mashindano haya ya Tour of Rwanda kwa sababu ya milima na barabara zenye kona nyingi, na ni kiashiria cha mshindi wa Tour of Rwanda. Hapo kesho wanabaiskeli wataelekea mjini Kigali na mji ulio kando na Kigali wa Nyamata ni umbali wa kilomita 120.
Na tumeshakuletea wawili kati ya wachezaji watano wanaowania tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika hii leo. Msikie Sadio Mane, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Senegal na klabu ya Liverpool.
Anakaribia sana kuwa mchezaji mkamilifu. Ana kasi sana, hutia bidii sana.
Sadio Mane bila shaka ndiye mchezaji muhimu zaidi katika Liverpool sasa.
Always special, special.
Daima mechi dhidi ya Everton huwa maalum na ninafurahia kufunga na kushinda mechi hiyo. Ni muhimu sana kwa mshambuliaji kufungia timu bao.
To score goal for the team.
Kufunga mabao dhidi ya Everton huwafanya mashabiki wa Liverpool kukupenda, na ndiyo jambo moja nafurahia kuhusu Sadio Mane. Huwa anapambana, ni sifa yake halisi. Everton sasa huwa wanamwogopa sana Sadio Mane, na hilo ni jambo zuri.
I'm very happy to be nominated.
Nafurahia kuteuliwa kushindania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa BBC. Mimi bado mdogo na kwa hakika nina furaha kuwa nao, na huwezi kusema kama mchezaji wa miaka 25 kwamba wajua kila kitu. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza na kujaribu kila mara kufanya mazoezini, kujiboresha zaidi.
To get better and better.
Kwa kipimo cha 1 hadi 10, Sadio Mane akaondoka Liverpool, nasikitika mara 10.
Nitaathirika mara 10. Kufafanua, iwapo Philippe Coutinho angehama, ningeathirika mara 8.
My name is Sadio
Jina langu ni Sadio Mane, huchezea Liverpool FC. Tafadhali nipigie kura niwe mchezaji bora wa Afrika wa BBC mwaka huu.
Kumbuka tarehe ya mwisho ya kupiga kura ni Novemba 27. Ili kupiga kura nenda kwenye mtandao wa bbc.com/African Football. Ni hayo tu katika michezo. Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, ni kuhusu Zimbabwe. Emmanuel Ntobi wa Dar es Salaam anasema huu ni muda muafaka kabisa kwa Rais Mugabe kupumzika. Hakuna haja kumtesa mzee Mugabe, wamwache ang'atuke salama bila ya bugdha. Sami wa Masebu wa Kwale, Kenya anasema marais wa kiimla barani Afrika wanafaa kuondolewa mamlakani na unga mkono mapinduzi ya Zimbabwe. Na Philomen Kirui wa Eldoret anasema tunawaombea wenzetu wa Zimbabwe wawe watulivu na wadumishe amani. Na kufika hapa tumefika mwisho wa matangazo yetu.
Tuwe sote tena kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.